بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Chimo karka chiwo cha hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi, na ni hadithi ya 19. Hadithi ya 19 inakhkodhera aunullahi wa hifdhihi, ni gargari ya mujitu subhanahu wa ta'ala na hifdhiye. Pita tu mara moja chimaliza shereha biidhnillahi alkarim. Hadiri an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, pokela Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhi za mujitu zinawiluye na mzelewe. Hadiri qala sahaba huyu hadiri, kuntu khalfa rasulillahi, kuntu mbaliko khalfa rasulillahi, numa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ichiwaye panzile hora ama chiwaye chinenda chinume cha mtume. Yauman, siku karka siku jisi niko chinume cha mtume. Faqala, adire mtume sallallahu alaihi wasallam hadire, ya ghulam, ewe mana, inni uallimuka kalimatin, mina khubarsha kilma ziko zamina kuondoko na khubarsho stakhinfo. Hadire ihfadhillaha yahfadhuka, yahfadhka, hafidhe mujitu subhanahu wa ta'ala na itakuhafidha. Shtakuya sharaha maana insha Allah taala. Chigawari cha pili mambile ihfadhillaha tajidhu tujahak, ihfadhillaha, mhafidhe mujitu, tajidhu tampata, tujahaka ukombelezo uko mudawe na mtahajo tampata maanaye. Ya tatu mambile idha saalta fasalillah, chondoka chiwawe nakhsula chintu na haja chuza muze mujitu subhanahu wa ta'ala muze. Wa yani idha sta'anta, chiwawe nakhtahaja kalme gargari saidoa hadire fasta'in billah, suzuka gargari kamujitu subhanahu wa ta'ala. Ya tano wa'lam mambile iva anna al-ummata, ummati wote, law ijtama'at, law washkumangana, ala an yanfa'uka, kuondoka kumanfaishave, bishay'in, chintu chochote atashkhadara maanaye, lam yanfa'uka, hawakhadiri kumanfaisha, illa bishay'in, illa kachintu, qad katabahu Allahu laka, qad haqiqa katabahu Allahu, khadikililo mujitu laka ve khadikililo icho tu takhadiri kumanfaisha, hawakhadiri kukabila wala kupunguliza. Wa in ijtama'u, nanko wachondoka washikumangana, hadire ala an yadurruka, kuwawa na kuondoka kuletera madhara, dibu, kurba, shida kuletera, hadire bishaiin, kachintu, lam yadurruka, hawatakhudhura, hadire hawakhadiri khudhura, illa bishaiin, illa kachintu, qad katabahu Allahu alaika, cha mujitu khandikililo iruko. Hadire rufiat alaqlamu, kalamu izjohandiko khudra zote zondoshere manzine zondela. Hadire wajaffati suhufu, hadire na izije suhufi zandikilila mbarakha nazo sikukutere manzine, maana qudra manzine ipisire. Rawahu Tirmidhi, hadithi ipokela na Imamu Tirmidhi, waqala hadithun hasanun sahihun, daraja hadithi ni hasanun sahih. Wa fi riwayatin ghairi Tirmidhi, na riwaya yingine karkaziwo zingine shokuwa Imamu Tirmidhi, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokela kadire yingine yena kuhado ihfadhillaha, hafidhe mujitu subhanahu wa ta'ala, tajidhu amamaka, tampata mbelezo mudawe na mtahajo. Taarraf ila Allahi, iwa awamir za mujitu, zintu za mujitu na kamuro Fanya fanya na zaina kurepo reptama fi rakhai, katika wakati wa arani hadire yaarifuka fi shidda, mujitu naye takhukumbuka takhiwa takhurangala wakati wa shidda, naye mujitu subhanahu wa ta'ala takhiwa. Wa'lam iwa anna ma akhtaaka, ije chintu chukhugafilo ntachukhupata, lam yakun liyusibaka, taikwaliko kwayo takhupata taikadiko waikhupati. Wama asabaka, na chintu chukhupeto chukhuturukililo, lam yakun liyukhtiaka, taikwaliko kwayo takhugafa, ni lazima itakupata maadama yandishila ni qudra mujitu. Waalam iwa anna nasra, kuwa nasri ya mujitu maa sabri, hupatikana ka sabri. Wantu wasabareto ndio wapata nasri ya mujitu. Hadire wa anna alfaraja, na faraji funguka funguka, maa alkarbi, pamona kurba, muntu pete kurba shida, faraji hurasha. Hadire wa anna maa alusri yusra, wa anna haqiqa maa alusri, pamona mazito uzito shida kurba, yusran iko wepesi itakuyo patikana shida dibu wepesi mujitu letu. Isa chingire katika sherehe isa sura hadithi hii chitambule imo manfaa gani Mtume sallallahu alaihi wasallam na sura kichibarshani barshizeni maana kama oyo na si manfaa gani ishtakpatwa na faida gani katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii zimo wasia nkulunkulu zimo tarafu amri ya dini, na mpokezi wa hadithi hii ni Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Al-Abbas na Abdullahi, mtume mzazi wa Abdullahi ni muntu na mkule. Isa Al-Abbas ni amiye mtume. Isa Abdullahi ibn Abbas ni mana wa amiye mtume sallallahu alayhi wasallam. Zazila kabla ya hijra kama miaka mitatu alikuwa ni maana chihaba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mtu mzima wakati wa hijra. Isa tena na luqiba bitarjimani alqur'ani, ujitarjumi alqur'ani hadire fahuwa min arrasikhina fihi, karka waje waingilunrani ni karka waje hiskatilo zaidi karka tafsiri ya Qur'ani. Nako Mtume sallallahu alaihi wasallam nombelele dua ye maana chihaba, Allahumma faqihhu fi dini, moja mtambuze mpe fiqhi mtambuze katika dini, waallimhu ta'wil, mpe mbarshe ta'wili zo maana za Qur'ani zinapenzerezani mtambuze. Hadithi sahaba kama huyu na kuhada kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawman, mbaliko kuntu mbaliko khalfa rasulillahi, chinume cha mtume sallallahu rahma ya mujitu wasallama na amani, yawman hadire siku karka siku hadire mpanzire chinume cha daba ya mtume alikupanzire kwa mbele, mimi niko chinume che. Ama kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam annahu yamshi, yuhtamalu annahu yamshi, yena kinendo mtume na kinendo kwa mbele ye uko chinume, ama mtume uko ila daba ye panze chinume, ama mtume na kinenda ye uko chinumeche. Hadire faqala ya ghulam, mtume sallallahu alaihi wasallam nasulam barsha aqida sahiha, nasulam pawasia muhimu ye kubarata na kuondoka komeza wantu na shikomeze leo chirangale shifaramikile nasi. Hadi ya ghulam maanaye wa huwa sabiyu, hadi ni maana chihaba waliko takriban miaka kendra, ama qila kauli zingine hadi walimo miaka 10, maana miaka 10. Lakini maneno mazito Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbarsho mambile, inni uallimuka kalimatin, inni mi mtume uallimuka na khubarshawe Abdullah ibn Abbas kalimatin, kilma na khufahamisho za mujitu takhumanfaisho nazo chondoka shutumikira mambile kilma ya kandra, ihfadhillaha yahfadhka, hafidhe mujitu, ay ihfadh awamirahu wamtathilha, hadire hafidha amri za mujitu, ondoka rasha, wantahi an nawahihi, reptama Na jawabu za mujitu khurebero yahfadhuka da mujitu naita kuhafidha fi taqallubatika wa dunyaka wa akhiratika, duniyayo akhirayo, karka kazizo, karka kila chintu mujitu naita kuhafidha. Mpise mujitu mbele, mhafidhe mujitu amrize na zaire bero naita kuhafidha hadire kwa sababu nini mujitu adeni karka Suratu Nahl aya 97 hadire man amila salihan, muntu takondo tukota kufanyo zema, min dhakarin nawe mubli au untha ama muke, wa huwa mu'min hali mamino mujitu, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, nasi shtamhayisha shtampa maisha masura. Maana muntu takuwa miwilo mujitu iwilo amari za mujitu aminiro ondosho fanyizo zema naye mujitu tampa maisha masura, na akhira tamlipa malipo masura. Chimaliza namwambia ihfadhillaha, ewe maana hafidhe mujitu, tajidhu tujahaka, hadire tampata mujitu mbelezo. Maana ninio jezai nawe tampata mujitu kwaye ukombelezo mudawe na mtahajo. Maana tajidhu amamaka, mbelezo, sio kwa mujitu takusimama mbele kwa mujitu kwa nasi wakati wote. Maana iyo gargari iyo jeza ya mujitu subhanahu wa ta'ala itakuwa konawe. Yadulluka ala kulli khairin, mujitu takuonyeza ndira za khairi, takupa tawfiki yawe kuondoka kizirasha hadi wayuqarribuka ilayhi, takukurubisha takufanya awe kufanya amali zinakurubisha kwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Wayahdika ilayhi, takurongora kake mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa an ta'mala bi ta'atihi, takuwawe na kuondoka na mtia mujitu na kupa tawfiki kwawe na mtia. Wala yaraka fi mukhalafatihi, mujitu hakuoni hakupi tawfiki kufanya jawabu ukhalifu amrize kwawe na kupata hapo hadire. Fa innaka tajidhu fi shadaidi, tampata mujitu mudawe mukatika kurba na shida tampato isa tena na mbarsha na maambira idha saalta fas'alillah. Hii ni aqida muhimu chiwawe na mnomba fakata milango wa mujitu mnombe mujitu subhanahu wa ta'ala, amri zozote fakatishaka mujitu rombe mujitu subhanahu wa ta'ala. Ay aradta an tas'ala shay'an, mudawe tasulo chintu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mudawa tahajo munu wachisala rakaa mbili chimnomba mujitu subhanahu wa ta'ala, wachimnombo fas'alillaha, maanaye mnombe mujitu hadire mtawakkale mujitu subhanahu wa ta'ala. Wanadamu ada yao ama khupa chiwaromba ama khiriza chiwaromba wachikhupa hadire wani kama keshoke watakfakharila ndimi kusaidiro ndimi khondrero ndimi khufanyizo watakufakharila na wachikhurebera watakhudhalilisha hadire takutanda ijitu iyo ilonzi kazi kulomba tu kazi jisi niburushize jisi jisi takuo iyo ni ada ya maadamu. Wa idha sta'anta nambarsha na mambila chiwawe turubile kalme na kumera gargari chinge chisula gargari fasta'in billah turuba gargari kamujitu subhanahu wa ta'ala. Ay aradta al-isti'anata fi ta'ati, chisula kwawe na kugargarowa karka kuondoka mtia mujitu. Wa ghairiha min umuri dunya wal akhirah, karka amrizo za dunia zote, karka khurshawanao, karkawe na mukewo, karkawe na kaziyo, we na jiraniyo, shida zawe takuwa nazo, ondoa mikonoyo mera gargari ka mujitu subhanahu wa ta'ala. Fa innahu almusta'anu, ndiye menye kumerwa gargari kake. Wa alayhi tuklan, na kake mujitu ndiye menye tawakaloa. Biyadihi malakutu samawati wal ard, mikononi kake mulku wa kila chintu kuzimu sabaze na anti sabaze. Wa huwa yu'inuka idha shaa, naye mujitu chisula takhusaida ondoka romba gargari. Wa idha akhlasta alisti'anati billahi wa tawakkalta alayhi aanaka, chiwawe ondoshere fanyize ikhlasi karkawe na mnombo na kingo gargari kake hadire mtawakkalile mujitu basi takhusaida. Na karka wasia wa empero na nakishposi Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni wa'lam mambile iwa anna al-ummata ummati wote law ijtama'at lo hawakhadiri kumangana wote pamoja, lau kawakhadira kumangana ala an yanfa'uka kuwao khadira kumanfaisha bishaiin kachintu lam yanfa'uka kawakhadire kumanfaisha illa bishaiin illa kachintu qad katabahu Allahu laka ya mujitu khadikililo manzine. Maana nini yo? Wa'lam anna al-ummata sairu al-makhluqina makhluq wote min adamin ila qiyami saa, tangu Adamu mpaka qiyamu saa, qiyama inasimame. Law ijtama'at kulluha, law wote kawakumangana ala an yanfa'uka bishay'in ay ala khairi dunya wal akhirah, khairi ya dunia amo akhira kwaona kumanfaisha, lam yanfa'uka kama khadira kumanfaisha bishay'in min al-ashya, chintu chochote tashkhadara skawa khadira kumanfaisha wala khadira kumanfaisha illa bishay'in, illa kachintu qad katabahu Allahu laka, ya mujitu manzilo kholelo khandikililo athbatahu fi lawhi lmahfudhi, manzine yandishila idorela yiko ikoweta karka lawhi lmahfudhi madama imo apo dunia nzima wanajaribu kuleta manfaa wa khadiri mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kichamba jisio wa anijtama'u wa inijtama'u na wachondoka washikumangana ala an yadurruka kuwao na kuondoka kuleterawe madhara bishaiin kachintu tashkhadara lam yadurruka hawakhudhuri stie chintu illa bishaiin qad katabahu Allahu laka illa kachintu cha mujitu subhanahu wa ta'ala manzini khandikililo. Maana in ijtama'u ala an yadurruka bishaiin lam yadurruka hawakhadiri bilmaana almutaqaddim. Hadiri na aya imo katika Qur'ani suratu Yunus aya 107 mujitu kada wa in yamsaska Allahu bidurrin, mujitu chiwaye khuresere khujaribile khupete madhara khuretelelo dibu mujitu khuretelelo fala kashifa lahu takumenya khondolela illa huwa illa yepeke maabudi mujitu jalla jalaluhu. Wa in yuridka na mujitu chukhusulila chukhupa tawfikhi chukhuwafikhira bikhairin ka khairi yoyote duniani na akhira fala radda lifadlihi ntakku muntu takhadiro kuweka spara khurebele yo fadla mujitu sula khupa tawfiqi yaina sula khupa ntakku takhadiro khurebela stie chintu ba maanaye inawe nayo imani thabiti kwazo amri zote zimuka mikono ya mujitu hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada rufi'at alaqlamu izo khalamu zandishilo kudra za mujitu kabla ya siku mboa kamiyaka kama mtanga manzine zondoshela maana izondosheza hadire wajaffati suhufu na izijembarakha zandishila manzine izo kudra na hukumu za mujitu zote izije manzine sikukutere isa hadire na kuhada kila chintu chimo katika lawhul mahfudhi zije qadai za mujitu qadari za mujitu manzine zandishila kharamu zondela mbarakha sikukutere adire wa fi riwayatin katika riwaya nyingine pokela Mtume sallallahu alaihi wasallam ghairi Tirmidhi, sio hii riwaya ya Imamu Tirmidhi pokelo ihfadhillaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mhafidhe mujitu, hafidha awamiri zake na nawahi zake zae khamurilo fanya na zae khurebero reptama tajidhu amamaka, tampata uko nave mujitu subhanahu wa ta'ala, tampata mwenewe mujitu uko nawe hadire taarraf ila Allahi fi rakhai, hadire miwe mujitu subhanahu wa ta'ala na awamiri zake ila Allahi iwisharuhuyo maana idadharata kumiwa mujitu subhanahu wa ta'ala fi rakhai karkawe uko bastansa uko barabara na afya tama miwe mujitu somfa kati mudadibu yo peke mudawe nuko ije mnombe mujitu mshukure neema ze kila chintu hadire yaarifuka fi shidda naye mujitu subhanahu wa ta'ala karka shidda tampata mujitu subhanahu wa ta'ala ay tahabbab ilayhi pendekeza ruhuyo fanya ruhuyo mwenye pendoa Fanya stendo zawe khpendoa na mujitu. Wataqarrab min rahmatihi wa ridahu, kurubisha ruhuyo kakumera rahma za mujitu na radhi za mujitu, biluzumi taati, kakulazima kudadharata katika taa za mujitu, wajtinabi lmanhiyati, na kepuka izijizirebela, fi zamani saati rizqi wa sihati lbadani, zamani zawe mudawe na kuona riziki zo wasii sikufure rudaka mujitu shukure mujitu tumira katika andira za kumira radhi za mujitu, wa sihati lbadani, na mudawe mubjana na zonguvu na afya sendre kufurila neema hiyo hadire tumira katika ndira mujitu nawe mudawe mtu mzima mudawe na udhikhi mudawe na udibu mujitu nawe takuwako nawe takuwako hadire liyujazika hadire kamujitu khujaziriza fi zamani nuzuli lmasaibi, wakti wa misiba yatakishkilo, walmakruhati zintu zitakuondoko khukirihisha khudha khudiba hadire bifaraji lhumumi, kwa mujitu takufarijira muruguo dibuyo khahriyo khondolela, wa kashfi lghumumi khondolela zote hamu na ghamu, wayajalu laka min kulli hammin faraja, mujitu takufanyiriza kila hamu dibu murugu faraja takufungulila hadire, wa min kulli dhiqin, na kila dhiqi makhraja takutomolela andira yawe kuondoka kulawa katika dhiki hizo kahimahima na wepesi na takupa ajri. Waalam, na hadire Mtume saa sallam, anna ma akhtaaka, ije chintu chondoshero tashkhupata ikhugafiro tashkhupata ay jawazaka falam yasil ilaika takhupatawe lam yakun liyusibaka taikwaliko kwawe takhupata wa midayura iyo kachiza kuwa namiso kwa nimo skatashfanyai skawamo chwawe tukandikiloa hadire qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Qul ambile Mujir subhanahu wa ta'ala mtume lan yusibana haitisibi chintu illa ma kataba Allahu lana, illa ije yasimanze mujitu chandikililo imo katika lawh mahfudhi ndiyo takishpato hadire ma akhtaka lam yakun liyusibaka wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, na chintu chikhupeto waliko tachikhugafi maadama andikile kwa shitakupata wa ni mrebere sisafire dewe sisafire sio isaenzele zimpete hizo maana ikakukasawe sikazimpate la wallahi maadama andikilila ka wakati oyo takuondoka peka ruhuye hadire. Waalam Mtume sallallahu alaihi wasallam nambarshazana Abdullah ibn Abbas na maambira waalam iwa ewe maana nasi china kubarshowa anna nasra nasri ya mujitu subhanahu wa ta'ala kamtanawe innama yakunu ma'a sabri hupatoa kamuntu kuondoka khasawarata ha hadiri ala taati llahi sabri katika ibada ya somo ya sala ya sadaqa ya hija wana sabri wa an maasiyatihi na kurebta makhfanya maasia sawarata sondoke khfanya hadire wala in sabartum na nchondoka nchisawarata mujitu katika suratu Nahli aya 126 hadire lahuwa khairun ni khairi lisabirina kawantu watakhsawarato watakhpata nasri ya mujitu. Wa anna alfaraja na faraji kondolelewa murugu shida yote kondolelowa maa alkarbi huya baada ya kurba maana baada ya dhiqi ni faraji kachimini hado hadire nayo karbi niniyo ni shiddatul balai bara kalinkali mitihani kalinkali hadire fa idha ishtaddat albalau aqabahu Allahu ta'ala bilfaraji chia bara shida mitihani kurba sikhupata hade mujitu urashiriza faraji urashirizo. Wa anna ma'a al-usri na Mtume sallallahu alaihi wasallam nambarshaye na kichibarshasi watu china murugu na shida na adibu anna ma'a al-usri haqiqa baada ya mazito hadire baada ya uzito yusran ay dhiqi shida yusran mujir subhanahu wa ta'ala sayadiru katika Qur'ani suratul Inshirah sharh yadire aya 5 na 6 alam nashrah inna fa inna ma'a al-usri yusra inna ma'a al-usri haqiqa baada ya uzito yusran Ni wepesi. Faida gani itapato katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faida ya kanda, man hafadha ala awamiri llahi, muntu takuondoko takuhafidha amri za mujitu, hafidhahu llahu fi dunya wal akhira, mujitu tamhafidha duniani na akhira, hafidha salazo, hafidha somuzo, tie mujitu, hafidha limilo, hafidha mashikiloyo, hafidha matoyo, hafidha miluyo, hafidha marungo yote chiza kutumira katika ndila itam anso mujitu hadire mujitu takuhafidha katika duniayo, takuhafidha katika kabriyo, takuhafidha siku ya kiyama, chimaliza takutia jannani. Hadire yingine niniyo faida hadire ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichonya oyo maana mudaye na sula kubarsho chintu hudarbisho hambilo itufanya kadha kadha kadha, mambile ya ghulam inni uallimuka kalimati, mimi nakubarisha zintu wako tayari, maana zintu hizi ni muhimu, mtayarishe mdarbishe mbele na wako tayari kwa na kizandika ama na kiskasa cha sura. Fihi alhathu ala tarbiyati alawladi wa taalimihim umuri dinihim. Katika hadithi hii yimo ipupa inaktilo wantu kuondoka kurshawana na kuwabarsha dini yao isa sura siadeni chijana chihaba tu barshe ngala maneno mazito kama aya ni maana chihaba kama uwe pokero shikomezo ni hadithi ichililo. Na faida nyingine anna man imtathala awamir Allahi akhrajahu Allahu min ashidda, muntu takondoko takurasho amri za mujitu katika dhiki na shida tamtomora. Nako wujubu ridha bilqadai walqadari walimani biha, kuondoka kamina kwa iko hukumu za mujitu na qadari ya mujitu na kuondoka kwa ile radhi ya mujitu na ndikililo hii andishile itakuwa jisi kuondoka kwa wewe ile radhi na kuondoka kwa wewe ichikupata murugu ichikupata shida ichikupata adibu ni kuwawe nikiwa anna ba'da kulli karbin faraja, kila baada ya kurba ni nadhikhi ni faraji, wa ba'da kulli usrin yusra, na kila baada ya mazito iko wepesi itakuyo, sivundike kalbi. Muhimu rudaka mujitu tu. Lan yusiba linsan illa ma kataba Allahu lahu. Apa nanko faida nkulu ya shtakhtaro ujeta khusirata ujeta khufanya ujeta khuleta jisi haikhupati illa ya mujitu khandikililo ndio takhupato. Na mabarsho makulu katika faida nkulu ya stapatu katika hadithi hii, man arada an yasala, muntu takhsulo kuondoka kulomba na falyasalillah na fakatika mujitu hadire. Na faida nyingine ninio, al-a'malu saliha tarfa'u al-bala, amali sura hondora bara ihfadhillaha, maana mujitu katika amali njema fanya yahfadhuka naye katika shida na ije mujitu takuhafidha. Isa hizo ndizo faida zimo katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chondoke chidadharate kiskasa isiwe ni kama wasia wa muntu katika ishkiro hii na kutomoka hii, ni maneno muhimu. Wama yantiqu anil hawa, Mtume sala haikodheri tukahawaze za nafsie, in huwa illa wahyun yuha, ni wahi ka mujitu uje mujitu chunziro na iwa niyo takishitiro murugu niyo takichondolelo itakishpata jawabu sondoke khtaruwe murugu manzini andishila ni qudra ya mujitu nashtahaja jawabu chimnombe mujitu inshallah chinamnoma mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana na nandikira mizani ila mizani yaka na hasanati wazeelewa inshallah taala na kila muntu takomezo wantu naye mujitu namandikira ila mizani na hasanati zake hata mudaye mukabrini kake na inendre napate thawabu inshallah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.